Mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 2024, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alizindua uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura hapa mkoani Kigoma, zoezi litakalofanyika kwa muda wa siku 7, ambapo tayari wananchi wanaendelea kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari hilo la mpiga kura. Kutokana na wingi wa wananchi kujitokeza, wananchi wametoa maoni kuwa tume ya uchaguzi iongeze siku ili wananchi wote waweze kujiandikisha.
Jina langu naitwa Kaendo Redi Salum. Ndio. Nimekuja kwenye kituo cha kupigia kura hapa.
Aise, poa bwana, kazi njema.
Sasa wapo waliofika jana mpaka sasa hivi hawajafanikiwa, lakini kutokana na juhudi wanasema kwamba kesho, sisi tuliofika leo inawezekana tukapata kesho, na ndio tunavumilia hivi. Tumefika tumeambiwa kwamba kadi za kupiga kura zimeisha, wanasubiria. Kwa hiyo tunasubiria mpaka jioni tuone kama kutakuwa uwezekano wa kupata. Tukikosa itabidi turudi kesho. Kwa mtazamo wangu kufikia mpaka kesho inawezekana kwa ameshajiandikisha au akawa bado hawajajiandikisha, kwa sababu jinsi ilivyo watu ni wengi lakini mashine ni moja. Umeona, watu ni wengi lakini mashine ni moja. Kwa hiyo kama mashine ni moja, zingekuwa mashine mbili au tatu, watu wangekuwa wameshajiandikisha. Nafikiri hapa nje pangekuwa watu wachache sana. Lakini mpaka sasa hivi cha kwanza kadi hamna, alafu cha pili mashine ni moja. Kwa hiyo bora wajitahidi spidi iongezeke, mashine ziongezwe.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma, Mobutu Malima, akizungukia vituo vya uboreshaji wa daftari la mpiga kura katika wilaya ya Kigoma mjini.
Niwaombe wenye sifa ya kujiandikisha ni Watanzania.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani tunafahamiana sisi wenyewe kwa wenyewe, na mtoe taarifa kwa wale ambao mnadhani ni wageni, hasa wanaotoka nchi za jirani, wasipate fursa hiyo ya kujiandikisha.
Ndio. Ndio.
Ni makosa kwa mujibu wa sheria.
Hapo sawa.
Kwa hiyo viongozi tunataka wanaotokana na Watanzania wenyewe na wapiga kura wao Watanzania wenyewe. Tunawatakia jioni njema.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.